Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu mtazamaji, leo tueleza hukumu ya kumlea yatima katika sharia ya Kiislamu ni ipi? Hukumu ya kumlea yatima katika sharia ya Kiislamu ni ipi? Sharia ya Kiislamu inazingatia malezi ya yatima kwamba ni masail ya kifaya, fardhu kifaya, ni fardhu ya kutosheleza. Kumlea yatima katika mujtamai wa Kiislamu wote, sehemu yoyote, zama zozote, ni kwamba malezi yale huhukumiwa katika sharia ya Kiislamu kwamba ni fardhun kifaya, ni faradhi ya kutosheleza. Bimaana fardhu kifaya ni ile ambayo kwamba wanaosiposimama baadhi ya watu wakafanya dhambi wapomokea baadhi ya watu wengine. Bimaana mimi nimesimama kumlea yatima, basi wewe ambao hukusimama umepomokewa na dhambi, yani huna makosa. Ni kama swalatul janaza mfano. Swala janaza tunapokwenda pale kuswalia, mimi nikaingia kaswalia, wewe hukuswalia, ni maana ya kwamba huna dhambi kwa kuwa hukuswalia, kwa sababu ni fardhu kifaya. Yule aliyosimama yatosheleza kulifanya lile ambalo kwamba analifanya, si lazima na wewe ndio kalifanya. Na yatima hali kadhalika, ikiwa ametoka mmoja wa kumsimamia katika malezi, basi ni fardhu kifaya kwa yule ambaye kwamba hakujitokeza hupomokewa na dhambi. Walakin ikiwa kwa kutakosekaniwa mwenye kumlea katika mujtama wa Kiislamu, yatima akawepo, akawa anateseka, anadhalilika, anahangaika na Uislamu anamuona, basi dhambi itawashukia watu wote. Dhambi itawashukia watu wote, kwa sababu si haki na haipasi watu waache kumlea yatima. Na itakapotokea watu wakamwacha kumlea yatima, ni moja katika dhambi ambazo kwamba utakuwa twazitafutia wenyewe. Na wala ikitokea kuna daula ambayo husaidia dola nyingine, ambayo dola nyingine inasaidiwa ni fukara na kuna mayatima, wakakata kile ambacho kwamba kinachowasaidia wale mayatima, utakuwa wamepata dhambi. Haifai kukata usaidizi ambao kwamba wanaosaidia yatima, ikiwa daula ile ni daula ya fukara, hawana uwezo wa kuwasaidia mayatima, kwa sababu sharia ya Kiislamu inatueleza wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, musaidiane katika mambo ambayo kwamba ni mema mazuri na kumcha Allah jalla jalaluhu. Sasa moja ambalo ni zuri ni kumlisha yatima, ni kumsaidia yatima. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama. Sasa inapotokea wewe wajua ya kwamba huyu ana haja ya kusaidiwa, kisha ukakata usaidizi ule, utakuwa umekata jambo jema. Na inapotokea hivyo kwamba yule yatima uliyomkatia ndio amedhoofika na yuadhalilika na hana pa kukimbilia, wapata dhambi, kwa sababu tunapoacha kumlea yatima ni dhambi, ni dhambi ambazo kwamba tunazipata, kwa sababu fa amma al-yatima fala taqhar, Qur'ani inasema usimdhalilishe, kwa sababu utakapokuwa wanamdhalilisha yatima yule na humpi chochote, sasa wakati huo ndo wamfungulia mlango atoke aende akadhalilike, awe mpaka ifike daraja awe chokora, awe chokora, atafute Wasila wa kula kwa njia yoyote, bali aweza akafikia akabadilisha dini. Ni wangapi wamebadilisha dini leo kwa sababu ya riski? Hawana wenye kumwangalia, na sisi tuangalia. Ni dhambi kumwacha bila ya kumlisha, akafungua njia akaenda katafuta ya kusaidia, mpaka wengine hufikia daraja wakawa machokora, bali wengine wakafikia mahali pabaya wakabadilisha mpaka dini, kwa sababu ya kwamba mimi na wewe ndio tumesababisha tusimwangalie yule yatima. Na katika kuhifadhi dini ya yule yatima ni moja katika maqasid al-uzma, maqasid makubwa, hifdhu din, katika dharuriyatul khamsi ambayo kwamba tulizowekewa na Uislamu, moja ni kuhifadhi dini. Sasa ikiwa wewe wajua huyu nikimwacha atatoka mpaka aweze kufikia mahali abadilishe dini, takuwa umepata dhambi, kwa sababu tumeambiwa tuhifadhi dini. Sio uhifadhi dini yako peke yako, uhifadhi dini ya yule ambaye kwamba ana dini, bali umeambiwa asiyekuwa na dini umtoe umuingize katika dini. Sasa umwacha mwenye dini akatoka kwenye dini yake kwa kuwa umwangalii, ni madhambi yaliyoje! Ni madhambi yaliyoje! Ni madhambi makubwa, kwa sababu zingatio la kumhifadhi yatima au kumlea yatima ni zingatio kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa Muislamu mimi nitamlea, nitamhifadhi ni dini yake, asiyokuwa Muislamu pia aenda kumlea akambadilisha ile dini. Kwa hivyo ni maana Waislamu wawe ni kipaumbele katika malezi ya kumlea yatima kabla hajatoka akachukuliwa na yule asiyokuwa Muislamu akaenda, kwa sababu tumeeleza dhimmi au kafir hawana nyasia za kuhusiwa kumlea yatima, wala yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Na ni mnoan kama tulivyosema, kumsaidia yatima ni nauan min anwa'i at-taawun ala albirr wattaqwa, ambao Qur'an imetulazimisha tufanye kama hivyo. Kwa hivyo ni mazingatiwa, ikiwa Qur'an imetuambia nauan min anwa'i at-taawuni ala albirri wattaqwa katika malezi yatima, basi ni maana unapokata na kumwangalia yatima yuhangaika, humwangalii, humsaidii, humpi kafala, ni nauun min anwa'i at-taawuni ala al-ithmi wal-udwan, ni miongoni mwa kusaidiana. Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, kama Allah anavyoeleza, msaidiane katika maovu na uadui, kwa sababu kutakuwa na madhara katika maisha ya yule yatima. Utapata madhambi kumwacha yule yatima anahangaika. Yatakuwa ni mazingatio katika ufisadi ambao kwamba unaufanya wewe, wamuona maskini yuhangaika. Kwa hivyo hukumu ya kumlea yatima ni fardhu kifaya. Tukubaliana kwamba anapofanya mmoja wetu mwingine hupomoka au dhambi hazimfikii, lakini inapotokea tukaacha kumlea yatima, kwanza kuna madhara yatamfikia yatima, kisha na madhara yenyewe ni haya ambayo kwamba tumezoeleza, huenda akawa chokora, huenda akabadilisha dini, kisha ni kwamba tutapata dhambi, na dini imetukataza, dini imetuambia tusaidiane kwa mema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kisha tuje kwa wale ambao kwamba wanawachukua mayatima kuwalea. Kuna watu huchukua mayatima wakawalea kisha wakapatia tabani. Tabani ni kumchukua mtu, mfano fala sabil mithali, mtu hana mtoto akaenda katika Darul Aitam akamchukua mtoto akamfanya ni mwanaye, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomchukua Zaid ibn Harith akamfanyia ni mwanawe, akafanya tabani. Zaid ni kijana cha Muhammad, atanirithi na mimi nitamrithi, kama vile ambavyo kwamba leo twafanya adopt, sijui ifanywaje aitwaje kizungu, huenda katika Darul Aitam ukamchukua yule yatima ukamleta nyumbani, kisha baada ya masiku ukawa unaandikisha kwamba ni mwanao. Katika sharia ya Kiislamu Kama tunavyoeleza, imesisitiza katika malezi ya kumlea yatima, ni vizuri uende ukamchukua uje umlee nyumbani kwako. Kama tulivyoeleza, sura za kumlea yatima ni mbili: ima umchukue umlete kwako nyumbani umlishe na umveshe kama vile unavyowalisha watoto wako, au utoe chako upeleke katika jumuiyati alkhairiyya. Sasa inapotokea wewe umemchukua yule yatima umleta nyumbani, itakuwa ni moja katika sura ambayo ni bora. Lakini unapomchukua yatima kumleta nyumbani ukamlea, mwisho wa siku ukamfanya ni mwanao, Uislamu umeharamisha. Uislamu umeharamisha atabanni tahriman sarihan muakkadan. Uislamu umeharamisha mambo kama hayo. Awe ni yatima pale pale, usimbadilishe kawa ni mwanao, kwa sababu Uislamu umeharamisha kwa njia gani? Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Wale mayatima na wale wasiokuwa na wazazi mwaite kwa yale yale majina ya baba zao. Ikiwa ni yatimu alaini au yatimu alhukmi, kama tulivyoeleza vipindi vya nyuma, alyatimu alhukmi ni yule ambaye kwamba asiyekuwa na baba, ameokotwa kwa sampuli zozote ambazo kwamba tumezozieleza, abaki vile vile. Na huyu yatima ambaye kwamba ni yatima ambaye kwamba wa hakika ajulikaniwe baba yake fulani, abakishwe vile vile jina la baba yake. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Ndio uadilifu ambao kwamba Allah aliouweka, ndio kipimo Allah alichokiweka. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wa kuachwa mtu atafanya tabani, ilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwenyewe kipenzi cha Allah jalla jalaluhu, kipenzi cha umma wote, alikatazwa kufanyia tabani ya Zaid bin Harith. Mungu akisema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima, bikulli shay'in alima. Aya hii yaeleza hakuwa Muhammad ni mmoja katika mababa wa mmoja wenu. Aba ahadin min rijali ni baba wa mababa watoto wenu au wanaume wenu, lakini ni mtume wa Allah na ni mwisho wa mitume. Aya hii yapinga kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe ni baba wa yoyote isipokuwa watoto wake tu. Ni baba wa mtu yoyote ambaye kwamba asiyekuwa mtoto wake hafai, isipokuwa kwa Ibnul Haqiqi. Na Ibnul Haqiqi ni yule ambaye kwamba anatoka min sulbi rajul, kwenye mgongo wa mwanamume, ikiwa ni Abdullah ni mtoto wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wake auladuhu sab'atun, watoto wake ni saba. Thalathatun min adh-dhukuri tufhamun, Qasim, Abdullah wa huwa tayyibun wa tahirun bidain dha yulaqabu, atahu Ibrahima min Suria fa ummu Mariyatun al-Qibtiyya wa ghayru Ibrahima min Khadija hum sittatun wa arba'un min al-inathi tudhkaru ridwanu rabbi lil-jami' yudhkaru Fatimatun ba'luha Ali wa ibnahuma as-sibtaini fadlum jari wa Zainab wa ba'daha Ruqiyya wa Ummu Kulthum zakat Radhiya. Ndio watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatima, Zainab na Ruqiyya na Ummu Kulthum wa kike, na wa kiume Qasim, Abdullah wa Ibrahim. Ndio watoto wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wasiokuwa hawa ni maana ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hawa wamekuwa ni watoto wake kwa sababu wametoka katika sulbu ya mgongo wake. Na kila mtu yule ambaye kwamba anayetoka kwenye mgongo wake ndiye mwanawe, yule ambaye kwamba hakutoka kwa mgongo wake si mwanawe. Ikiwa ni mtoto wa ndugu yako ni ammi yake, kwa kileto cha baba mdogo ni ammi, kwa sababu dini imekataza wa halailu abnaikum min aslabikum.
Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba zimekuja kukataza yule mtoto asiitwe yatima, asiitwe au asifanyiwe tabani na yule aliyomchukua kumlea na yoyote tena. Bwana Mtume Muhammad kwa hadithi ya Sa'd bin Abi Waqas asema, man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu faljannatu alayhi haramu, mwenye kudai baba asiyekuwa baba yake, akisema huu ni baba yangu, basi pepo, hali ya kuwa kwa jua si baba yake, basi pepo kwake ni haramu, pepo kwake ni haramu. Na hadithi zimekuja nyingi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardha asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man iddaa ila ghairi abihi au intama ila ghairi mawalihi fa alayhi la'natullahi wal malaika wan nas ajma'in, yule ambaye kwamba atajiita baba yake, basi ana laana ya malaika, ana laana Mwenyezi Mungu na watu wote. Mwenyezi Mungu hamkubali siku ya Kiyama. Almuhimu, Uislamu umekataza tabani. Wewe unaomchukua yatima kumlea, wacha masala ya tabani, kwa sababu umchukue yule yatima umlete nyumbani, umlee, umwachie pale pale, kwa sababu moja ambayo kwamba Uislamu kukataa ile atabani ni kwamba atabani huleta faudha, atabani huleta upomorokaji au kuanguka mujtama, kwa sababu ni miongoni mwa sababu za kupomoka mujtama, ni miongoni mwa sababu za kupomoka usra, na haya yaonekaniwa katika mujtama ambao kwamba tulionao. Na tabani hupelekea yakapatikaniwa madhambi, kwa sababu huja wakaona mambo ambayo kwamba sharia ya Kiislamu imekataza katika nyumba. Hufai kuonekana na ajnabi ikiwa ni mke, hufai kuonekana ajnabi ikiwa ni msichana. Sasa ile tabani kwamba eti imebandika kwamba ni mtoto wangu, ana uwezo wa kufanya yoyote kwa ile sharia ya Allah, umeiharibu. Kuona zile khususiyati aurati ambazo kwamba ziliopo si haki kwa ile ambayo kwamba ni ya tabani, ambao waliofanywa tabani. Kwa hivyo utapata Uislamu umehifadhi yatima kwa hifadhi iliyo hali ya juu. Ametulazimisha tumwangalie yatima kwa uzuri, tumpe maisha yaliyo mazuri, kusipatikaniwe ile idhlali kwa yatima. Tuwe ni watu ambao kwamba tumwangalie, tumwekee shawaid, dhawabit, sharait ambazo kwamba zinazofaa kwa yule yatima. Moja itakuwa zile dhawabit na shawaid na sharait ni kwamba tuthubutishe nasaba yake ya baba yake, tusimpokonye nasaba ya baba yake, tukapatia yule ambaye kwamba anaishi kwake ndiyo nasaba yake, tubakishe nasaba pale pale, tubakishe nasaba pale pale. La muhimu linalohitajika ni kwamba alelewe kwa njia ambayo kwamba iliyo maridhawa, nasaba yake tuibakishe kwa pale pale. Na hili ni wasia kwa wale ambao kwamba huwachukua wale mayatima kisha wakawapa tabani kwamba ni mtoto wangu, atanirithi, atanifanyia, atafanya lolote kwa kuwa ni nimemlea mimi. La, hilo haliruhusiwi. Linaloruhusiwa ni umlee kwa malezi ya sharia atakapokuwa na rushdi, pale ashapomoka katika ulezi wako, au amebalighi amepomoka katika ulezi wako, ama kama ni msichana mpaka utakapomwozesha aondoke, kwa sababu ashamaliza katika marhala ya ukafala ambao kwamba uliokuwa wampa. Masala ya tabani, sharia ya Kiislamu imekataza. Tabani ni kumchukua mtoto katika Darul Aitam, ukaja ukamweka nyumbani, kisha ukajibandikiza kwamba ni mwanao. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'anul Karim atuambia tuwaite kwa mababu zao, ndio uadilifu uliowekwa na Allah Jalla Jalaluhu.
Jina libaki pale, wa halailu abnaikum min aslabikum. Abnai ni wale ambao kwamba wanatoka katika migongo ya arrijal, ndicho ambacho kwamba kinachohitajika, na huu ni wasia ambao tungependa kuutoa kwa wale ambao kwamba wanaotaka kuwalea mayatima. Kisichofaa katika kumchukua yatima ni kufanyia atabani, haifai. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki ya kuwalea mayatima kwa hali ambayo kwamba ya dhawabiti zake na sharaiti zake ambazo zafaa kuwekewa mayatima kama wale, na zile ambazo kwamba hazifai, Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuziepuke juu ya mayatima, ili tuweze kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ana wa kafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa ni watu sampuli hini katika kuingia pepo kwa pepo, bimaana bega kwa bega, kumbu kwa kumbu. Na inshallah tutaingia peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega, kumbu kwa kumbu, tukiwa ni sababu ya kumlea yatima na mengineyo na mengineyo. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.